Inabaki ndani ya moyo. Ndio maana hata mimi mwenyewe sijakuongea sana kijijini hapa, sijavumisha vumisha. Na hii nimekuambia ni nyinyi tu. Nadhani hata mtoto mdogo kama yule akiongea ni kitu cha ukweli, hawezi kuniongopea mimi. Hivyo basi hapa ni kugawana majukumu. Mimi hapa nitaangalia Iyongo hii kote kule hadi milimani kule juu kule. Wewe hapo utafika kule, kazi mpya, nguvu mpya kule kote, angalia. Na wewe pia uende huku hiyo kote, uangalie huku kote kote kote. Baada ya hapo tukutane, tujue mmefikia wapi, tumefikia wapi, kama kapatikana au hajapatikana. Jamani, Haruni ni ndugu yetu, ni swaiba yetu, ni rafiki yetu, tena ni zaidi hata ya undugu. Hivyo basi tusiangushane. Tukipata taarifa hizi tuhakikishe na baadhi ya watu wengine ili tujue tunasaidiana vipi. Au nyewe mnasemaje ndugu zanguni?
Ni sawa.
Najima, Najima, Najima. Babako atakuwa amepoteza fahamu. Najima, nisikize, babako atakuwa amepoteza fahamu. Najima! Babako tumeenda kukuta polini kuwa ameshagongwa na nyoka. Baba mpeleke ndani, tumpeleke ndani akapumzike.
Haruni. Haruni. Vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Da, Haruni.
Niambie Chuga.
Ah, freshi.
Habari za hapa kijijini?
Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Akina Jeli wanasemaje?
Ah, Jeli yuko poa kabisa, ila umetunyong'onyesha tu ndugu yetu ulivyoondoka tu ghafla bila hata kutupa taarifa ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Si unajua matatizo yote ambayo yameweza kutokea. Ilikuwa najaribu kuiangalia wapi naweza nikapata furaha. Naamini ni binadamu anakutana siku zote, lakini sio milima. Haya ni maisha mapya ambayo nimeamua kuishi kwa sasa. Natamani kwenda mjini, kwenda kuanza maisha mapya.
Kwa hiyo Haruni unataka uniambie unaenda mjini? Ah. Kwa Haruni unatuachaje ndugu zako, maana tushakuzoea.
Utawasalimia hapa kijijini, pia utaambia kina Jeli kuwa ipo siku ambayo tutaonana.
Basi sasa ndugu yangu, mimi nikutakie mkono wa heri ndugu yangu. Unapoenda Mungu akutangulie, ufanikiwe katika malengo yako unayohitaji.
Nashukuru.
Haina shida Haruni.
Chuga. Nilikipenda sana kijiji cha Mtemageni.
Ndio hivyo ndugu yangu, utafanya nini?
Ila yote kwa yote, siku moja tutaonana.
Haina shida ndugu yangu. Haya. Haruni.
Nisikize japo kidogo.
Unaweza ukaongea.
Haruni, ulikuwa wapi mpenzi wangu?
Najma, sidhani kama itakusaidia kitu nilipokuwepo mimi. Haya ni maisha yangu ambayo nimeamua kuishi mimi.
Ama eneo gani Haruni hakuniambia?
Najma, niliweza kupatia nafasi ya kuishi na mimi kwa muda mrefu sana. Nilikuwa na wewe na mengi ambayo tuliyapanga. Najma, kiukweli nakupenda sana, lakini ahadi ambayo uliweza kuivunja iliniumiza mimi katika moyo wangu. Na matatizo wakati yanatokea, wewe ulikuwa mbali na mimi. Wewe ulitegemea mimi nitafanya nini, lakini ukashindwa kufanya kitu kwa ajili yangu. Ni wewe kuniliwaza wakati matokeo yote mimi yananitokea. Najma,
Haruni, sio kama mimi nilishindwa kuja kukusaidia kwa matatizo yako Haruni, lakini mimi nilizuiliwa na baba kutoka. Sasa kwenda sehemu kwenda yote.
Najma, wewe ni mwanamke ambaye nimepanga mengi na wewe. Wewe ni mpenzi wangu Najma.
Fahamu Haruni.
Mama yangu amekufa, lakini hakuna mtu aliweza kunirai. Hakuna mtu ambaye aliweza kuniambia chochote kile. Nilibaki mwenyewe naumia katika moyo wangu.
Sema hivyo.
Naomba uachane na mimi.
Msikilize mwenzio.
Alafu Najma ni mnafiki. Moyo wangu mimi niliweza kukabidhi kila kitu. Ulihitaji nini nifanye juu yako? Najma, ulionifanyia anatosha. Nilishuhudia kwa macho yangu. Niliweza kumuona Dibaya kubusu katika paji lako la uso.
Haruni, sio kweli.
Najma,
Nisikilize Haruni, hapana.
umeumiza moyo wangu kwa muda mrefu sana. Nilitegemea wewe ni mtu wa kunirai wakati mimi matatizo yote yananitokea.
Nisikilize. Haruni, haikuwa hivyo.
Nashukuru sana Bwana Dibai kwa kula chakula, kwa kujumuika kula chakula.
Usijali mzee wangu, na mimi vile nashukuru sana, maana sitoweza tena kukaa mbali na mti ambao tayari umeshaota maua wakati wa matunda umefikia. Najma,